Habari yako Mtanzania, jina langu naitwa Shedi Classic. Kama ilivyokuwa ada, kila siku nakuletea vipindi mbalimbali vinavyohusu masuala mazima ya muziki. Lakini leo nina kitu kimoja ambacho nataka nikwambie wewe unaofuatilia channel yetu. Basi tumetengeneza channel nyingine mahususi kabisa kwa wale wanafunzi ambao wanaanza kabisa, hawafahamu kitu chochote kuhusu FL Studio na wanahitaji kujua FL Studio. Yeah. Ingia hapo kwenye searching, search Cyber Music, search Cyber Music, yes. Baada ya kusearch Cyber Music, nafikiri nimeweka hapo linki pia description, ambao linki hiyo inakupeleka moja kwa moja kwenye channel yetu ya Cyber Music. Huko Cyber Music unakwenda kujifunza hatua zote za kuitumia FL Studio pamoja na Cubase 14. Yeah, Cyber Music inalenga darasa la kujifunza vitu viwili tu muhimu. Yes, kujifunza program mbili tu muhimu ili isikuchanganye ukajifunza vitu vingi zaidi. Basi Cyber Music imelenga kukufundisha program mbili. Ya kwanza ni FL Studio, ya pili ni Cubase 14. Katika kila hatua moja baada ya nyingine, ni vipi unaanza kufungua project, ni vipi unaanza kuiandaa project yako mpaka project yako kwenda kuikamilisha, lakini pia kuzifahamu hizi tools zote zinazoonekana kwenye FL Studio na kazi zake. Kwa hiyo sasa nenda Cyber Music kama wewe unahitaji kujifunza zile hatua za kwanza kabisa, lakini huku TechTZ tutajifunza matumizi au utayarishaji wa muziki kwa wewe ambao tayari umekwisha elewa kitu fulani. Na leo nihitaji nikuoneshe jinsi ya kutengeneza muziki wa kompa. Sasa twende pamoja tukajue ni jinsi gani tunaweza kutayarisha muziki wa kompa, kitu gani kinahitajika, unatakiwa ufanye nini mpaka kuweza kufikia kwenye ile hatua ambayo muziki wako utakuwa mzuri. Kitu cha kwanza kabisa muhimu unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha umeseti tempo kwenye project yako. Yeah. Muziki wa kompa project tempo yake vizuri uanze kuanzia 80 moja kwa moja mpaka 90. Ucheze hapo katikati, sio mbaya sana kama utaenda mpaka kwenye 95, lakini mimi na imani ili uweze kupata kompa nzuri basi uanze 80 mpaka 90 hapo katikati, ucheze na tempo yote ambayo utapendezwa nao. Na mimi hapa ninacheza na 84 ndo tempo ambayo nimeona wastani wa kawaida na ni mzuri wewe kuweza kuanza kukufundishia nao. Sasa baada ya hapo ni kitu gani kompa, mziki wa kompa ili niweze kuupata kwenye matokeo yale ambayo natarajia, ni kitu gani kingine ambacho natakiwa nikifanye? Kitu cha kwanza kabisa ni kutafuta kiki ambayo inaweza ikasound. Sasa mimi hapa kwa haraka haraka naona nitumie kiki hii hapa. Mziki wa kompa huhitaji kiki ambazo zina nguvu sana. Yaani mziki wa kompa upate kiki fulani ambayo haina nguvu sana. Yes. Italeta kidogo uamsho. Sasa nitachukua kiki yangu kisha nitaweka kwenye line namba 1. Baada ya kuweka kwenye hii line namba 1, kitu kingine muhimu cha kufanya ni kwamba tutaenda kwenye mix. Kwenye mixer huku tutahitaji kuimix hii kiki yetu ili isi sound kwa fujo, isaundi kawaida. Basi utafungua equalizer yako. Ukifungua equalizer yako, yes, tupange hapa kiki. Hii ni free first kama kawaida. Yes, tutaweka namna hiyo. Yeah. Tunasikia kiki yetu haina nguvu, lakini bado mimi nahitaji iwe haina nguvu zaidi ya hapa ilipo. Sasa nitafungua equalizer yangu, kisha baada ya hapo nitashusha huku, nitafinya ya namna hiyo, tutaifunga huku na hapa kati hapa tutashusha pia namna hiyo. Okay, namna hiyo nimehitaji isiwe na nguvu kabisa. Baada ya hapo, baada ya kiki yetu kusaundi namna hiyo, nitakwenda moja kwa moja kwenye snare. Okay. Snare. Okay, nitumie snare hii hapa tuone. Okay. Yeah. Baada ya hapo snare yangu pia nitahitaji kufanya kidogo isiwe na nguvu ya niinyime kitu fulani, kwa hiyo nitajaribu kuipandisha pandisha hivi. Yeah. Hapo na imani Naanza kupata kitu. Sasa kingine muhimu kabisa ni kodi. Ya, kodi. Kodi zetu mimi naomba nipige kupitia plugin kutoka kwenye FL Studio. Ya, hii ni FL Key, watu wengi tunaifahamu. Ya, naomba nitatune hapa, nitatune down namna hii, yani nitashusha hii volume yangu. So naomba nirudie, ni add. Naomba ni reset, sawa. Naomba nirudie hii plugin kuiweka FL Key hii hapa. Yes. Ikifunguka inakuwa hivi, hizi zote zinakuwa down, hizi zote, lakini hii inakuwa katikati na hii inakuwa katikati. Mimi sasa naomba nicheze na hii, nishushe na hii pia nipandishe kidogo huku. Yeah. Nitumie tu kwa hapo. Na pia kwenye kuandaa hii kitu naomba nipange. Yes, naomba nipange ili twende sawa. Wewe unaotazama ufaidi. Yeah, naomba nisogeze mic ili sound yangu isikike. Yeah, naomba nipange. Sasa naomba nitumie key C. Yeah, namna hiyo. Kompa hizi ili isound vile ambavyo inatakiwa isound. Sasa tupate yale matokeo ambayo tunayataka. Kitu cha kwanza ni kuchelewesha kwenye kodi zake, huwa zinachelewa kidogo, hazisaundi pale pale unapopiga, okay? Yani hazisaundi kwenye reli namna hii. Okay? Zenyewe tunachelewesha. Okay? Namna hiyo tutazifupisha kidogo, yeah. Basi, na huku tena mbele kodi hii itachelewa zaidi ya vile ambavyo, zaidi ya wastani wa kawaida. Yes, itachelewa zaidi ya ule wastani ambao tumeuweka kule mwanzo. Baada hapo tutakopi hii kodi, tutaileta mbele, huku mbele tutaibadilisha ili tusichelewe, tusipoteze muda kupanga kodi yetu. Ya tupange kwa muda mfupi, yes, na tupate matokeo pia kwa muda mfupi. Sasa sihitaji kelele, nitashusha kidogo velocity. Yes, namna hiyo. Sasa mimi nimependa kodi yangu iwe namna hii hapa, nipige kodi hii hapa. Yes, nize tu tutumie kodi hiyo hapo namna hiyo. Yeah. Sasa nimepiga chini sana, naomba nipandishe moja ili tuende sawa. Yeah, hapo tunakuwa tayari tumeshatengeneza chords za muziki wa kompa, na hapa sasa tunaweza tukaweka tu vitu vinginevyo vinginevyo. Sasa kuna kitu kimoja, kuna trick moja ambayo nafikiri kwa watu ambao tulianza nao tuliifanya. Nilikuja huku tukakopi. Yes, baada ya kukopi tukachukua kitu chochote hata hii tumpa tukaweka tumba tukaweka, tulipoweka tukaja tukafanya namna hii hapa. Yes, baada ya kufanya namna hiyo tulitengeneza kodi zetu sasa ambazo zenyewe zinarudi kwenye line. Okay, zinarudi kwenye line namna hiyo hapo. Yeah, zinarudi kwenye line namna hiyo. Kisha baada hapo naomba tunaziweke ziwe ndefu kufika hapo, na hizi pia ziwe ndefu kufika hapo. Hizi hazilii. Yes, tunazileta hapa chini, alafu huko chini, yes, tunazichukua tena tunazipandisha hapo juu, tunazipandisha juu tena kwa mara nyingine. Nini mchango wake? Mchango wake tutakuja kuufahamu tu. Okay, sasa baada ya kufanya hivyo, hizi tunazimute kabisa hizi. Hizi zenyewe zitakuwa ni reli yetu ya kutupa mwongozo katika ule mziki ambao tunafanyaje, tunautayarisha. Sasa tutaanza kama ifuatavyo. Sasa hapa tutahitaji tupige gitaa. Gitaa naomba nitoe kwenye Kontakt 7. Yes. Nimeweka library moja. Lengo la kuweka library moja ya Yamaha, na kwanza cha kwanza ninaipenda, ina vitu vingi, lakini pia Ninahitaji kufanya kitu ambacho wewe utakuwa unacho, ni rahisi kukipata au unaweza ukawa nacho saa hii. Yeah, hii ni nylon guitar kutoka kwenye Kontakt, kwenye library za magitaa yenyewe ni namba 10. Yeah. Ina sound namna hiyo hapo ya. Ina kavibe fulani kanako sound kwa nzuri. Okay. Naomba niipige ikiwa ina sound yenyewe bila. Yes. Yeah. Tunaendelea kuyatafuta yale matokeo ambayo tunayatarajia. Yes, namna hiyo. Tunaleta, tunakuja kupesti kodi zetu hapa. Alafu huku tunazirudisha kwenye reli. Yeah, so hizi nitazipandisha tu hapa, zitakaa kwenye reli. Yes. Yeah, rhythm yetu ya pili itasaundi namna hiyo. Yes, baada ya kuunganisha rhythm hii ya pili na rhythm yetu ya kwanza vitasaundi namna hiyo. Okay? Yeah. Baada ya hapo hizi kodi naona zina kelele. Sasa hizi kelele mimi sizitaki. Ya, wewe unaweza ukapenda kusikiza hizo kelele, lakini kwa upande wangu mimi sijapenda kuzisikiza hizo kelele. Yes, nitakuja nitafunga hizi kelele kwa huku, nitaminya. Yes. Yeah. Baada ya hapo kitu kingine cha ziada cha kuweka ili tupate matokeo ambayo tunayataka. Yes, tutajust namna hii. Yes. Yes. Namna hiyo tunaanza kupata muziki sasa. Sasa hapa unaweza uka add. Mimi nimependa niweke ki hi-hat fulani, ki sound hapo ili kilete laza laza fulani hivi. Yes, kilete laza laza fulani hivi, kichangamshe sound yetu kwa mfumo huu hapa. Sasa naomba nikiwekee pattern yake ili muziki wangu usinichanganye kwa kuwa na mambo mengi wakati nataka kupanga. Yeah. Tutakipanga yes, namna hiyo, kisha nitakishusha kabisa namna. Yes, bila shaka kwa namna moja au nyingine kuna kitu kikubwa ambacho tunaelewana kwa sasa. Kuna kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi tunaelewana vizuri na tunapata matokeo ya ule mziki ambao tunautarajia. Sasa kuna vitu vingi vya ziada humu unatakiwa kufanya. Yes, lazima kwa namna moja au nyingine uwe na voice tofauti tofauti kutoka kwenye plugin tofauti tofauti.
Sasa hapa mimi nimalize kabisa kwa kufunga kitu cha mwisho kabisa nitakitumia kutoka kwenye expander. Yeah, kutoka kwenye expander ambacho hiki nitapiga katika hii sehemu yetu ya kwanza. Yes, ya kuandaa huu mziki nitaweka kitu kutoka kwenye expander na hiki ndo tutafunga darasa kwa siku ya leo. Tutakutana tena kwa wakati mwingine ili tuweze kujifunza kitu kingine ndani ya huu mziki. Kwa huu mziki una hatua kadhaa, yani kuna hatua kadhaa ambazo unatakiwa uzipitie katika Tech TZ ili uweze kufikia lile lengo sasa, ili kumaliza huu mziki wetu. Kwa hii ni hatua ya kwanza ya kuanza huu mziki, lakini tutafuata hatua ya pili ya kutengeneza tena huu mziki, tutafuata hatua ya tatu, baada ya hapo tutamaliza hatua ya nne katika kupanga mziki wetu, na hatua ya tano tutakuwa tuna finish kabisa mziki wetu. Na hatua ya sita tutakuwa tunafanya mastering mziki wetu. Yes, tutaendelea hatua zingine kama tutahitaji kuongeza zaidi, lakini hatua ya sita ni final kabisa kutengeneza huu mziki, na hii ni hatua ya kwanza kabisa ya kutengeneza huu mziki wetu. Sasa pia sihitaji nikupotezee muda mwingi sana katika kutengeneza kipindi changu, nahitaji viwe na muda mfupi, na ndani ya huo muda mfupi unielewe zaidi katika kutengeneza kipindi changu. Kwa sasa tuna dakika 16 tangia tumeanza kipindi chetu, na tutaendelea ili kumalizia dakika chache katika hichi kitu ambacho nahitaji kukuonesha tunakipata. Yes, sound yetu ambayo tunaenda kupiga ni hii hapa. Yes, hii sound unisikia inapiga namna hiyo, tutapiga namna hiyo. Yes, tutapiga. Yes. Sorry. Ngoja ni clone nitumie voice nyingine, naona expander inaniletea makile. Yeah, kwa hiyo tutumie sound kutoka kwenye kinanda kingine. Hii ni Purity, okay? Sorry, nilikuwa nimeshusha volume hapo. Yeah, tunasikia voice iko na kelele kelele nyingi hizi. Sasa hizi kelele nyingi zisikupe shida. Hizi kelele nyingi zisikupe shida. Yes. Twende pamoja tuone yale matokeo ambayo tunatarajia. Tutumie yeah, namna hiyo hapo. Sasa nitaunganisha mziki wote ili tusikie ina sound vipi pamoja na mziki wote. Yeah. Nafikiri mpaka sasa hivi tuna dakika 19 tokea tumeanza kutengeneza Kipindi chetu, na ili nisikupotezee muda zaidi niishie hapo kwa siku ya leo. Tukutane kwenye hatua ya pili, ambapo hatua ya pili tutaenda kupiga bass na vitu vingine ili tuweze kukamilisha muziki wetu, lakini pia hatua ya tatu tutaenda kupiga kitu kingine, na baada ya hapo pia tutajaribu kubalance vitu vyetu ili visikike kwa utulivu. Yes, hatua ya itakayofuata basi moja kwa moja tutakuwa tunafanya mixing kwa ujumla. Hatua itakayofuata tuta finish, yani tutamaliza, tutakamilisha kile kitu chetu, na baada ya hapo tutafanya mastering, tutatoa kazi yetu. Yeah. Na tumetumia dakika 20, na ndani ya dakika 20 hizo hizo niwe nimemaliza katika hatua ya kwanza. Twende kwenye hatua ya pili tukaone ni kitu gani kingine cha kufanya ili kwa namna moja au nyingine nisikuchoshe. Lakini cha kukukumbusha tu ni kitu kimoja, kwamba wale watu ambao wanahitaji kuanza hatua moja, yani wale watu ambao wameanza hatua moja kabisa, yani nikizungumzia hatua moja ni ile moja kabisa, hawajafika hatua yoyote ile katika utayarishaji wa mziki. FL hawaitambui katika vitu vingi, na Cubase pia hawaitambui katika vitu vingi. Sasa tukutane Cyber Music, kwa sababu huko tunachambua kila kitu. Yeah. Tunaelezea kila kitu kuanzia hatua ya kwanza kabisa ya kuitumia Cubase, tunaelezea hatua ya kwanza kabisa ya kuitumia FL Studio, ni vitu gani unatakiwa uanze kabla kuanza kufanya project yako, na ni vitu gani unatakiwa uanze kuvifahamu kabla hujaanza kufanya masuala mazima ya recording, mpaka mwisho tutakapofikia kufanya mixing, mpaka kuexport mziki wetu. Na hiyo itakuwepo katika Cyber Music. Lakini huku kwenye Tech TZ tutakuwa tunaendelea kujifunza vitu tofauti tofauti kutokana na muziki ulivyo kwa sasa, na muziki unaofanya vizuri zaidi sokoni kwa sasa hivi tutakuwa tunaendelea kujifunza hapa kupitia Tech TZ. Lakini Cyber Music tunajifunza hatua zote za kutumia program za muziki. Ulikuwa na mimi Shedi Classic kwa siku ya leo, ni sign out kwa kufikia hapo. Nikukumbushe tu kulike na comment na usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kukutana na vipindi mbalimbali ambavyo tunaachia hapa Tech TZ. Asante.